My mom and my dad. Kujeni hapa mafunda nyinyi. Mr. Irongo and Mrs. Irongo, kujeni hapa maumbwa nyinyi. Mafunda, mashetani, majangili, makamaishi, muthesha itu, keino gĩkĩ, kĩhĩ gĩkĩ, ngui ĩno, gĩti, kehe, kujeni hapa. So guys, kama niwaambie kitu. Each and every single time I am going on a manic episode, I am always on my periods. Each and every single time I am going on a manic episode, I am always on my periods. Like right now, I am on my periods. Do you know why they do that? Their intention, because normally I usually use pads. So I have taken my pad out with its blood and I have placed it in the kitchen for it to stay there. They usually want to take me to Mathari when I'm on my periods so they can have my blood. Not anymore. Nimesoma. Nimesoma. Mimi sio mjinga. I am not stupid. You always take me to Mathari when I'm on my periods. Gomaishi. You always take me to psychiatric ward when I'm on my periods so you can have my blood. This time hamuioni. This time you will not see my blood. This time you will not see my blood, bwana. Nimesoma. I am educated, bwana. Nimesoma. This time round, you won't see my blood. Nimesoma. Nimesoma, bwana. This time round, you will not see my blood. You want your intention. I always have manic episodes when I'm on my periods. Why? Because you want my blood for your kingdom. You want my blood for your kingdom. Mi sio mjinga bwana, sio mjinga. Nimesoma funda. Nimesoma. You want to take my blood to the demons. Siendi Mathari, hii time round siendi Mathari. Nimesoma bwana, nimesoma. I'm in my house, come and get me. Nimesoma. I am educated. Nimesoma. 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 Mafunda. I'm in my house. Come and get me. Nimesoma. This time round hamchukui damu yangu. Damu yangu hamuichukui. Hamchukui damu yangu. Nimesoma. Maumbwa, mafunda, kondoo, mkia wa ngamia, takataka, mate. Shetani wewe, kehe, keino, guyeno, geti, gomaishi.
Hello, hello guys, it's your girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, umesikiza hiyo story ya huyo dem. Huyo dem kwa TikTok anajiita Mariba. Sijui ni Mariba ama ni Maribe. Sasa huyu msichana sijui ndamuita, acha tu nitumie jina dem. Najua watu wengi hata kama mtu amekomaa haitangi kuitwa mama, wanatakanga tu kuitwa madem. Sasa huyu mwanamke amefikia kiwango ya kutusi wazazi wake. Hai. Kama umesikiza hiyo video mazee utashangaa. Unatusi hadi wazazi wako, surely. Unajua wazazi wako kama kuna mtu unafaa kurespect, eh? Mungu wako wa pili ni wazazi wako. Wazazi wako kumbuka walikuleta kwa hii dunia.
Wamekulea, wamekusomesha, wamekufanyia everything. Yaani mzazi ni Mungu wa pili. Unafaa kuheshimu mzazi wako. Hata kama unadharau watu wengine aje, unafaa uheshimu wazazi wako. Mzazi ni mtu wa maana sana kwa maisha ya mtoto. Huyu mzazi, kumbuka kuna time ulikuwa mdogo. Yeye ndiye alikuwa anakutake care. Unaona? Kama mtoto mdogo haezi jiosha, haezi jipikia, haezi jifulia, haezi jitafutia do, lakini wazazi walikushughulikia hiyo shughuli yote. Na ukikuwa mkubwa unaanza kuwatusi. Mazee, hiyo ni vibaya sana. Ni vibaya sana sana sana. Yaani ukisikiza tu hiyo video, anaita babake eti wanatamkanga aje Kihii. Sijui ni Kihii, Wakikuyu watuambie. Kihii kwa Kikuyu inamaanisha mtu hajatahiriwa, na hiyo ni kutusi mwanaume vibaya sana. Kwanza yule ni babake. Yule si mtu wa rika yake, ni babake. Babake mzazi amemzaa. Na unatusi babako Kihii. Sijui ni Kihii, mi si Mkikuyu, sijui kuitamka. Kihii. Mazee ni vibaya sana. I think huyu mwanamke I think hayuko sawa. Juu mi sijawahi ona mtu anatusi mzazi wake. Watu hukosana na wazazi wao, wanakosa kuongeleshana, hiyo ni kitu nimekuwa nikiona. Lakini kumtusi, sijawahi ona mtu anatusi wazazi wake. Wazazi wako wamekulea, hata kama mzazi wako alikuzaa na akakurusha, ukalelewa na watu wengine, mazee, respect ni kitu ya muhimu. Hufai kumtusi. So huyu dem anakosea sana, na kama sijui anatafuta kiki ama ni mgonjwa, mi sijui. But ukiangalia vitu huyu mwanamke zenye anaongea, ni kama huyu mtu akili yake haiko sawa, kwa sababu nimekuwa nikisoma comments, nimekuwa nikipitia kwa hiyo nini account yake. Watu wanasema wamekuwa wakimuona pale Mwiki kwa barabara akidance. So huyu ni kama hayuko sawa. Na hiyo wenda wazimu, hiyo sijui ni ya kujifanya nini, sijui. Mi sina ubaya, lakini hata naonanga wenda wazimu, lakini sijawahi ona mtu anatusi wazazi wake. Hey, wazazi ni watu wa kurespect. Wazazi ni watu wa kurespect. Mzazi anaweza kukupea laana. Heri utusi beshte yako hivyo, lakini si mzazi. Respect mzazi wako. Huyu dem anakosea sana. Sahii ametoa video ingine hapo akiongelelea celebrities wa Kenya. Abel Mutua, Jeff Koinange, Kate Actress, Azziad, wako wengi. Anasema yeye ndiye aliwainua. Aliwainua aje? Si huyu mtu sijui nini mbaya na yeye. Guys, huyu dem anahitaji usaidizi. Huyu dem anahitaji usaidizi. Juu tuliona Azziad kitu yenye ilifanya ajulikane nayo ni ile ngoma ya nani, ya Femi One na Mejja. Hiyo ndio ilifanya Azziad tumjue. Jeff Koinange ni mtangazaji. Na alikuanga majuu kitambo. So mi vitu nimekuwa nikipitia kwa hiyo akaunti yake, vitu nimeona akifanya, huyu msichana ni kama hayuko sawa, hayuko sawa kiakili. Juu sioni mtu mwenye ako sawa anaweza tusi mzazi wake. Hata achana tu na mabeshte, mabeshte mnatusiana. Ama celebrities unawatusi ukitafuta kiki. But ni vibaya sana juu ukitusi mtu anaweza kukuweka ndani. Unaona? Unaona sasa vile anatusi hao celebrities. Mtu akitaka anaweza mweka ndani. Lakini anakuja kwa mtandao kuchamba mama yake na babake. Anasema eti mama yake, wazazi wake walitaka kumsacrifice. Walitaka kumtoa kafara ndio wapate pesa. Hizo ni mawot. Ingekuwa mzazi anataka kukusacrifice, si angekuwa ukiwa kwa tumbo.
Unajua kuna vitu zingine huwa hazi make sense. Juu mzazi mwenye anataka nini, mwenye anataka mtoto, mwenye hataki mtoto, anazaanga na anatupa huyo mtoto, ama anatoa mimba, ama ana nini, anazaa na anaua huyo mtoto. So hizo ni vitu zimekuwa zikifanyika. So huyu dem kulingana na vitu zenye anaongea, I think akili yake haiko sawa. Anahitaji tu usaidizi, akili yake haiko sawa. Maribe. We, my first time kuona mtu anatusi wazazi wake. Ay, wazazi, wazazi. Yaani sijui nitawaita Gen Z, yani tumefikia hadi place ya kutusi wazazi wako, surely. Mzazi ni mtu wa kumheshimu. Hata mi by the way, mi design, tuseme tu, design nini, mi nimelelewa, hata mtu mwenye ako rika ya mamako, ya wazazi wako, ako umri kukushinda, unafaa umuheshimu. Si mtu wa kukuja hapa eti unamtusi, unamfanyia nini, unamtusi vile unataka, unamwambia, kai, unaita mzazi wako kihii. Kai. He, dunia nayo imeisha. Dunia imeisha. Dunia imeisha. Yaani watu wamefikia time ya kutusi wazazi wao eti hajatahiriwa. Unajua kihii kwa watu si wa Kikuyu, kihii nilisikia hiyo ni kitu mbaya. Ukiita tu mwanaume hivi, hadi anaweza kukuua. Juu kutahiriwa ya Wakikuyu si the same na ya Kamba. Hii ya Wakikuyu mnatahiriwa kama kitambo, mnapelekwa kwa kicheka, mnakatwa, unakaa hapo hata hakuna kufungwa, hakuna sijui nini, ni vitu mob, mi sijui, but nilisikia ni vitu mob. Kulingana na vile nimekuwa nikiulizia, nimekuwa nikiongea na wazee wa Kikuyu. Hiyo ni jina mbaya sana. Mwanaume hata anaweza kukuua, anaweza kutandika vibaya sana. Sijui huyu dem kwa nini anakuja kwa mtandao, anatusi wazazi wake, anawakosea heshima. Kwanza hata kutusi, wacha hata kutusi babako kihii. Kuambia babako kwenda na huko, hiyo ni vibaya sana. Mazee unajitafutia laana, hiyo ni laana. So, kama wewe uko hapo na uko na wazazi, mazee, na mmekosana msikizani, tafadhali wewe ndio umezaliwa. Enda uketi na wazazi wako uwaombe msamaha. Mzazi kama amekukosea, hajakukosea, wewe ndio unafaa kukua chini. Ni the same na vile wanasemanga eti mtu akiolewa unaheshimu bwana yako, wewe ndio mwanamke ndiye anafaa kukua chini. So mzazi umkosee, ukiwa yeye ndiye amekukosea, enda umuombe msamaha. Mzazi ni mtu wa kuheshimiwa. Hizi vitu tunafanya huku kwa mtandao si kitu ya kucheza nao, ya kuleta wazazi huku eti unawatusi. Hiyo ni kuwakoseshea heshima bana. Kitu inanishangaza kwani huyu dem hana siblings wenye wanaweza mshughulikia, kwa sababu ukiangalia huyu dem vitu zenye anaongea ni kama akili yake haiko sawa. Ametumia bangi, ametumia mihadarati imemuharibu. Na mihadarati inaharibu vijana kwa sababu mtu anatumia hajifikiri, haoni maisha ya kesho, anaona maisha ya leo. Unaenda unapatana na beshte anakuambia, beshti, tutumie hii. Unajua watu wengi huharibiwa na mabeshte zao. Mi siku zote nitashinda kuambia, ukitafuta beshte, ukichagua beshte, chagua beshte mwenye anaona kesho, si leo peke yake. Vijana wengi wamekuwa wakidanganywa na mabeshte zao. Kama hutumiangi mihadarati, mtu anakuambia ni mzuri, sijui huu, utafikiria vizuri. Sasa ndio hiyo. Ndio hiyo unatumia mihadarati hadi unaanza kutusi wazazi wako, surely. Unatusi wazazi wako kwa mtandao. Unajua family ni kitu ya maana sana. Watu wa mtandao hakuna kitu wanaweza kusaidia nayo. Hakuna. Uwe celebrities. Celebrities.
Mimi nawaambia bila kuwaficha. Hakuna siku eti uko na mabeshte, Fei, uko na mabeshte wa mtandao. Hakuna siku watakusaidia kama familia yako. So family ni watu wa kuheshimiwa, na family si ya kusambaza huku kwa mtandao, unawatusi, kwanza unatusi wazazi wako. Shame on you. Mimi nitamtusi kwa sababu unatusi aje babako, mamako, mtu alikubeba kwa tumbo 9 months, akakulea, akakusomesha, ukafika mahali umefika. Alafu kisha kuwa mkubwa, wazazi wako wanakutegemea uwasaidie. We kazi yako ni kuwatusi. Hiyo ni ujinga sana. Hiyo ni ufala sana ya hali ya juu. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. So huyu msichana vitu zenye anafanya ni vitu zingine hadi hazi make sense. Hazi make sense kabisa kabisa. Mi nataka kumwambia kama ako sawa na ni kiki anatafuta. Unajua watu wengine wako tu hapo kwa mtandao, mtu akisikia kiki hufanywa, anafanya kwa njia zingine hata hazieleweki, haziendani. Huyu msichana, huyu ni kiki, ni kiki anatafuta. Kama si mgonjwa ni kiki. Alisikia watu wanafanyanga kiki, anafanya kiki na wazazi wake na celebrity. Watakufunga. Hakuna mtu atakuhurumia. Nimewacha nikiwaambia familia yako ni kitu ya maana. Leo hii ushikwe na shida, upatwe na shida, ulilie mabeshte celebrities nini, mabeshte wako. Hakuna siku watakusaidia. Mtu atakufungia simu na hakuna mahali utampeleka, si wa kwenu, hakujui, mmejuania kwa mtandao. Unaona? Lakini familia yako wako na wewe, wako na wewe bamba to bamba. Ukiwa na shida wako na wewe. Hao ndio wanakuanga nini, wanakuanga watu wa kwanza kukushughulikia. Lakini hawa wengine content tu, content ndio wanataka. Na mimi nimewaambia na tumemalizia, acheni tumalizie hii video hapa. Respect your parents. Respect wazazi wako. Heshimu familia yako. Family si ya kusambaza huku kwa mtandao. Kama ni kiki, we fanya kiki zako na watu wenu na akina Fei, mfanye kiki, ni mfanye vitu zenye mnataka. Akina hao wengine celebrities wenzako, fanyeni kiki. Lakini wazazi muwatoe kwa mdomo, mkuwe na respect tafadhali. Na kama huyu msichana ni mgonjwa, ashughulikiwe. Design anatusi watu hapa mazee, si kawaida, si kawaida. Kiki, vitu ni vitu mbili, kiki ama ugonjwa. Labda ashakuwa mwenda wazimu na hatujui. Unajua unaweza judge mtu kumbe si kupenda kwake. Ni the same na nani, Kimani Mbugua. Kimani Mbugua alikuja kwa mtandao, alichangiwa, akaambiwa anunue kamera, anunue nini, bidhaa za kushoot nazo video. Kidogo kidogo ndio huyo tunamuona kwa mtandao. Anawaambia mreverse pesa zenu wenye walichanga. Kumbe jamaa si kupenda kwake. Alikuwa anatusi, but yeye hajawahi tusi wazazi wake. Yeye alikuwa anatusi tu nini, mafans, watu wenye walimchangishia, kina Nyako. But Kimani alishughulikiwa, ilipatikana huyu mtu sio normal, akashughulikiwa. Saa hii ako rehab. So huyu msichana ni vitu mbili, kiki ama ugonjwa. Na kama ni ugonjwa apelekwe rehab, tafadhali, apelekwe rehab, ashughulikiwe. Juu hii nayo imekuwa too much. Ukiingia kwa video zake ni matusi, matusi, matusi kwa wazazi wake. Mazee, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Tupatane kwa next video. Bye bye guys. Bye bye. Road to 10,000 mazee.